Ikiwa ni Novemba 26 mwaka 2019, ni stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe ameshindwa kujitetea katika mahakama hiyo akiomba apumzike kutokana na matatizo ya kiafya ikiwemo kusumbuliwa na ugonjwa wa Dengue, malaria na shinikizo la damu. Mbowe na viongozi wenzake 8 wa CHADEMA wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kuhamasisha hisia za chuki. Wiki iliyopita ilielezwa kuwa Mbowe aliugua na kulazwa katika hospitali ya Aga Khan na leo Novemba 26 mwaka huu amefika mahakamani hapo, lakini kupitia wakili wake Peter Kibatala ameeleza kuwa hali yake kiafya bado si nzuri na anahitaji kupumzika. Mbowe alitarajia kutoa utetezi wake wa kuhojiwa na upande wa mashtaka mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Hata hivyo, wakili wa Mbowe Kibatala amedai kuwa kama mawakili wako tayari kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo, lakini shahidi ambaye ni Mbowe hali yake ya kiafya si nzuri, hivyo anaomba mapumziko. Pia Kibatala amesema kuwa kwa sababu kesi hiyo ni ya jinai, pamoja na kuumwa kwake homa ya dengue, malaria na shinikizo la damu, ameona ni muhimu kutii mahakama na kuja kusikiliza kesi hiyo. Katika nukuu yake, wakili Kibatala ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa aliruhusiwa kutoka hospitali Novemba 22 mwaka huu, hivyo anaomba kupumzika kwa sababu hali yake ya kiafya si nzuri. Kwa sababu yeye ni shahidi na anatakiwa kujibu maswali, tunaomba ahirisho. Akijibu hoja hiyo, wakili wa serikali Faraja Nchimbi amedai kuwa wiki iliyopita walipokea taarifa ya kuumwa kwa Mbowe iliyoambatanishwa na vyeti vya matibabu, lakini wanaamini kuwa tangu Novemba 22 mwaka huu 2019 mshtakiwa aliporuhusiwa, na kwa kuwa hakuna maelezo mengine ya daktari, atakuwa amepumzika vya kutosha na amepona. Hata hivyo, ameomba ahirisho kwa siku ya leo, yaani Novemba 26, na kesi hiyo iendelee kama ilivyopangwa. Hakimu Simba amesema kuwa afya ya mshtakiwa ni jambo la msingi, hivyo anaahirisha kesi hiyo kwa siku mbili ambapo itaendelea Novemba 28 na 29 na Disemba 2, 3 na 4 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kusikilizwa. Katika kesi hiyo, mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Wengine ni mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kuhamasisha hisia za chuki, kosa ambalo wanadaiwa walilitenda Februari mosi na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Kwa update zaidi na story kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.